Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa amesema hayo mara baada ya mtandao wa polisi wanawake mkoani Njombe kufika katika shule ya Mtakatifu Don Bosco iliyopo kijiji cha Unewa kwa ajili ya kuwatembelea na kutoa msaada wa vitu mbalimbali vyenye gharama ya shilingi 547,000 katika shule hiyo ambayo inahudumia watoto yatima wanaosomeshwa na shirika la masista wa Imiliwaha mkoani Njombe.
Eti unaondoa mikosi ama unajiandalia hali ya kuwa tajiri, kitu ambacho tunakipiga marufuku na tunakipiga vita. Wale wote wanaoenda kwa waganga wa kienyeji na kusema kuwa endapo utamdhalilisha mtoto mdogo utapata mali, hatukubaliani na swala hili. Usipende kwenye familia mtu ambaye ana umri mkubwa analala na watoto katika chumba kimoja, hawa watoto wadogo, utakuta tayari ameshawafanyia udhalilishaji ama unyanyasaji wa kijinsia.
Margaret Mbawa ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi mkoani Njombe amesema kuwa wameamua kufika katika shule hiyo mara baada ya kuguswa na matendo mbalimbali ya kikatili ambayo husababisha watoto kukosa wazazi au wazazi kuwatupa watoto au wazazi kuwatupa watoto wao, hivyo kuokotwa na kulelewa na mashirika mbalimbali, na hivyo mashirika hayo wakati mwingine huhitaji msaada wa karibu ili kuwalea watoto hao.
Polisi wanawake wa mtandao wa kipolisi tunaguswa na taasisi mbalimbali hasa za tunahusika na mambo ya kupinga ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo tukaona ni vyema tuje tutembelee kituo hiki cha watoto yatima cha Unewa na tuweze kuwasaidia katika mahitaji madogo ambayo tumejaliwa kuyatoa.
Sister Ditrika Mgeni ni msimamizi wa shule ya Don Bosco amesema kuwa watoto walio wengi mara baada ya kupelekwa au kufiwa na wazazi wao wakiwa wadogo hukosa kabisa ndugu wa kuwachukua, na hivyo shirika la Masista Imiliwaha hulazimika kuwalea.
Tunazidiwa nguvu, manake ni kundi kubwa mno. Kwa mfano shule mpaka sasa hivi ina wanafunzi 200 kama 30 wanafunzi wote, lakini ukitoa hawa yatima 76 hawana ada, hawana chochote. Kwa 100% kila kitu wanategemea hapa hapa. Kwa changamoto nyingine kutokana na hawa watoto tunazozipata ni kwamba wakati mwingine watoto wakifikia umri fulani wanatamani sana wawafahamu ndugu zao pamoja na wazazi wao. Sasa tunawaeleza wazazi, Mwenyezi Mungu aliwachukua, lakini ndugu wengine ndio hivyo, kulingana na ugumu wa maisha basi hawapatikani. Tangia wanaachilia pale kituoni, namba za simu wamefuta, hata ukijaribu kufuatilia ni ngumu. Kwa hivi inakuwa ngumu sana, manake kuanza tena kumwangasha mtoto ni kama unampa tension mara mbili.
Kuhusu masuala ya ukatili wa watoto wadogo mkoani hapa, nimezungumza na wananchi ili kupata maoni yao.
Wapo watoto wanafanyia ukatili sana sana wale waliokosa wazazi, yatima, wengine wanakosa hata kupewa chakula.
Wito wangu naomba waache, kwa sababu mtoto wa mwenzako pia ni wako.
Matukio ya ubakaji yameonekana kuongezeka mkoani Njombe kutoka matukio 117 mwaka 2018 mpaka kufikia matukio 126 kwa mwaka 2019. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweledi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na Hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school, na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.